Kusema kwamba una Masudi ndo anakupa stress kuhusu malipo bilioni 5 zile.
No, mimi mtoto wa Kiislamu siwezi kupata stress kwa sababu ya dunia.
Bilioni.
Yaani ulimwengu. Siwezi kupata stress kwa sababu ya vitu vya duniani. Hata siku moja. Mimi napata stress kwa vitu vya Allah. Nikimkosea Mungu nitapata stress. Yaani nikiona nimeenda kinyume na maamrisho ya Mungu ndo nitapata stress. Lakini siwezi kupata stress leo sijala au mtu anadai 10,000, mtu anadai milioni ngapi? Yaani nipe stress. No, nitamwambia sijapata.
Kwa hiyo imefika wapi?
Nikipata mimi nishaomba radhi, hujaonaga clip yangu.
Oh, yani hiyo radhi imekubalika kwa Masudi?
Sasa hivi sasa ndio ibidi umtafute Masudi umuulize.
Sasa kwa sababu kuna vitu vinakuja wanasheria na nini walifika mpaka kwa wanasheria.
Sasa ndio ibidi umuulize mwanasheria. Tena unauliza mimi tena ndugu yangu.
Okay. Wewe unazungumziaje Masudi anasema umelipa bilioni 5?
Biidhnillah. Nitafanya nini tena? Mimi sasa mtu akitaka kilipo si inabidi uuze vitu vyako ulipe.
Unalipa.
Kwa utauza gorofa.
Wapi? Gorofa mimi ni mali yake huyo.
Shemeji, Mwijaku tunamuonaga anafanya matangazo na moja kati ya clip ambayo pia ilienda viral juzi kati wakati yuko China, aliposti clip ambayo inamuonyesha anambeba mama mmoja wa Kichina kule. Watu ni dada wherever.
Dada.
Ni dada.
Lakini watu wakaenda mbali sana kuhusiana na kile ambacho pia Mwijaku amekifanya, sio sheria za China kule kibainika atafungwa sio na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye swala la wivu. Huyu ni mume wako, ukiona jinsi ambavyo amemshika mwanamke mwenzako vile kambeba na nini, huwa haikudisappoint na unamshauri vipi upande huu labda anavyokuwa anafanya matangazo?
Kwanza waga mara nyingi anakuwa ashanipa taarifa kwamba nataka kufanya moja mbili tatu, leo naenda kurekodi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyie mkiviona pale mtandaoni, mimi tayari nakuwa clip mara nyingi kashanitumia, hiyo iko vizuri ni post, hiyo iko vipi ni post, ananiuliza kama akiona ina utata utata. Kwa hiyo waga ananiulizaga mara nyingi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.